Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
So wewe pamoja chuo, yani uli mbali na hustle zako za kawaida ulitegemea mziki, uliuaminia mziki na ulikuwa unafuata ndoto yako ya mziki.
Ya kabisa, nilikuwa nafuata ndoto yangu ya muziki kwa sababu nilikuwa najaribu jaribu nikiimba hapo hapo Mokowe. Nakumbuka kuna anti yangu anaitwa Madam Shuli. Alikuwa ananiambia, alinichukua paka Ardizone. Alikuwa very proud kabisa yani. Akaniambia, yani nilikuwa paka tukitembea, unajua kuna zile studio za vichochoroni zile una rekodi rekodi.
Naam.
Sasa alikuwa paka alipanga ni wa inspire watoto wa shule fulani ilikuwa inaitwa Ardizone hapo.
Naam.
So nilikuwa kama sina kazi ananichukua twenda Ardizone nafundisha fundisha vijana wengine kuimba. Sasa akanionyesha kwamba unaweza na akanipatia morali.
Ah, kwamba you can be a star.
Ya unaweza fanya.
Alright. Baada ya kuitoa ngoma yako hii ya kwanza, baadhi ya vitu ambavyo unaweza sema kwamba vilikujia kama mafanikio ambayo unayasherehekea mpaka leo, yani ilikufundisha ama ilikusaidia ni kitu kama gani?
Ya nilipata show kabisa kwa mara ya kwanza Mambo Mseto, nilikuwa na Jagwa na Maria kipindi amefanya Chokoza.
Aha. Aha.
Nikapata mkwanja wa kama laki na for the first time kabisa kushika hela
Aha. Pesa yako ya kwanza kabisa ulipata kupitia kwenye Mseto?
kwenye Mseto. Na nakumbuka nimepatiwa cheki sana, nafikiria hii ni karatasi maana sijafungua hata account.
Ama ni pesa? Ulipewa cheki 100,000 lakini hauna account ya benki.
Yeah, sina account. Sasa nimepewa, alafu sasa nashangaa nitaanza wapi? Sababu kweli kuna maziro mengi pale, lakini
So account yako ya kwanza ulipata baada ya kupewa cheki ya shilingi 100,000.
ujana kusema 120,000.
Alright. Sasa hii 120,000 ambayo ulipata kwa mara ya kwanza uliifanyia kitu gani?
Yeah. Yeah, hapo hapo ndo nilifanya kufanya video na nikapata ku rent, kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tunalala beach sometimes, tunatafuta mahali pa kulala Mombasa pale Pirates.
Mombasa kule.
Wale ambao wanaishi Pirates wanajua jinsi ilivyokuwa. So nikapata nami ku rent, yani kupata mahali kwa kujificha na mimi. Nikawa mtu pia mimi na imagine kipindi hicho mimi nilikuwa nyumbani kwetu, ilikuwa hatujawahi hata nunua hata TV.
Hey!
Lakini nashukuru through Mseto nikarenda nikanunua ka TV kadogo nikaa na mimi na kwa sababu mimi ni fan wa movie kidogo.
I say ni vizuri sana na ni vizuri kwamba pia umeweza kutoa mfano ambao unawapatia moyo wengine. Kuna wengi sana wana try, wana fail, kuna wengine ambao wanajaribu, wanaona kwamba kuna talent but nobody recognizes them.
Yeah.
But wewe ulipata platform, umeitumia pia leo hii kwa ajili ya kuweza kuwapatia moyo wenzako ambao pia wanajaribu. Na sasa hivi kwa miaka mingapi hivi kwenye tokea utoe ngoma yako ya kwanza mpaka leo?
Kabisa. Miaka 5
Sasa hivi uko 5 years old kwenye game.
kwenye game kabisa.
Rasmi miaka 5.
Rasmi miaka 5.
Aha.
Na nashukuru.
So hii 5 years achievements gani ambazo umeweza kuzi make?
Yani na kinyumba changu ambacho through music nimekijenga, si kikubwa sana Malindi, ha?
Wapi?
Na nashukuru nasomesha ndugu zangu ambao na ndugu zangu wawili, kwa sababu mimi ndio first born pale, na wako secondary wote.
Aha. Aha.
Mmoja yuko Wiyoni secondary ni msichana, na mmoja yuko Lamboys.
Aha. Aha. Wote unawasomesha wewe kupitia muziki.
Yeah. Yeah, yani kwa sababu Buda hana kazi, so mimi ndo kila kitu.
Na yote ni kwa sababu ya muziki.
Na ni mziki tu.
Trust me, if you believe in your talent, your talent can take you places. Talanta yako inaweza kupatia mahitaji yako ya kila siku. Cha msingi ni kuweza kuitumia talanta yako vizuri. Unajua, na unapojituma bila shaka kuna siku unapata kuonekana na ndoto zako zitatimia. Welcome to the show, Mambo Mseto. Dogo Richie is the name. Alright. Bado unajiita Dogo Richie na siku hizi ushakuwa na ndevu.
Unajua nimejaribu kulifuta lakini halifutiki. Unajua nimejaribu kusema AKA Richiri ili libaki Richiri, lakini naona watu wanapenda Dogo, lakini in future I have plans ya ku change name kwa sababu nimekuwa sasa. Unajua sometimes unapanda matatu Dogo, mtu anashangaa, jibaba zima hili le.
Jibaba zima lina watoto. Siku hizi una watoto wangapi siku hizi?
Yaani na mmoja
Wa halali.
wa halali ambapo
Rasmi yani ambaye anajulikana na kila mtu.
naitwa Baba Kelvin, nashukuru kabisa.
Mungu mkubwa kabisa. Na ni baraka sana. Mimi napenda jinsi ambavyo unaipenda familia yako na jinsi ambavyo unajitahidi kuwa mzazi mzuri. Na jina lake Dogo kama anavyojiita Dogo, sio kwamba ni dogo kwenye sanaa kwamba ni mdogo bado, no.
Asante, asante.
Dogo Richie alipoanza alianza mdogo sana. But right now he's rich kupitia muziki. Ndio maana anaitwa Dogo Richie anyway.
Bwana.
Round ikiwa ni ya pili Muzadde, ndivyo naudide pande za Uganda, nipo naye DJ Mkali, DJ Flash yani. Alafu tuko na surprise wasanii wawili baadaye ambao watakuwa wanatambulishwa na Dogo Richie. Na usisahau kwamba leo Harmonize anaizungumzia project yake ama EP yake Afrobongo hapa kwenye Mseto Home of Exclusives. Hamna kwingine isipokuwa hapa Baskanasi. Dogo Richie hapa Milele ni ngoma ambayo kiukweli Imekaa penyewe sana. Voko zako hazijaipungua yani.
Asante, asante.
Hey, yani umekaa vizuri sana. Wewe unafanya nini tofauti kuhakikisha kwamba unazidi kuwa vizuri katika uandishi, utunzi na sauti kama msanii?
Yeah, kwanza zoezi, kwa sababu naamini kabisa hakuna kitu chochote kinachofanyika bila zoezi.
Zoezi ya gym ama zoezi ya vocals?
Zoezi ya sauti, vocal. Na mimi huenda beach sometime early in the morning, napayuka sana na hakuna mtu.
Aha.
Naenda asubuhi ile napiga kelele sana ili kuhakikisha nimejifungua kwa sababu zamani nilikuwa nikipanda hivi kama nikisema wala hawaoni raha si tunaendana.
Sauti.
Kuna mahali nilikuwa nakwama naona kama naweza kosea. Kumbe producer kanambia, mazee unajua nini? Wewe unaogopa kupanda juu haujawahi fanya. Sasa hii nenda beach payuka kabisa mahali ambapo hauwezi. Ndakupa ananipa nyimbo fulani za watu. Huyu jamaa si ameimba kii, nenda kaimbe kabisa bila kujali. And then nikajaona kumbe naweza panda kabisa, kwa sababu nyimbo zangu mwanzo nilikuwa naimba kwenye low tone, unajua. Lakini sasa hivi naweza panda kabisa mpaka watu wanashangaa, huyu jamaa ana key nyingine anaweza panda mpaka mtu
Kwa hivyo unafanya mazoezi ya sauti.
Nafanya mazoezi ya sauti, ambacho ni kitu muhimu sana kwa msanii yote, kwa sababu nyimbo zangu pia sometimes nafanya na band ya.
Aha. Okay.
Sasa band kama hauna zoezi hauwezi fanya kitu chochote, kwa sababu una need pumzi pia.
Okay.
Yeah.
Na je, unajihusisha na mazoezi ya kawaida kama kwenda gym hivi, kukimbia?
Yeah, nilikuwa na free the last time nikija hapa nilikuwa nimenenepa sana.
Shavu naliona dodo.
Lakini sasa hivi najishughulisha sana na mazoezi kwa sababu naamini kabisa nimepata show nyingi. Kwanza tulipotoa Fire, fanya gogoka paka milele. Sasa hivi napanda pipa mzazi, unajua.
Ndege zinakufahamu zile.
Yani
Unapanda pipa
mwewe kabisa. So nashukuru kabisa.
kwa sababu ya mziki. Ama unafanyaje ili kuhakikisha kwamba uandishi wako unakuwa mzuri? Kwa sababu mziki, msanii ni uandishi mzuri wa nyimbo, kwa sababu nyimbo ni hadithi. Na usipoeleza vizuri basi unafeli.
Yeah. Yeah, mimi husikiza nyimbo nyingi kabisa, ndo maana nitunge kitu kiko tofauti. Mi kwanza before nitoe nyimbo husikiza nyimbo za watu nyingi sana, ili kumake mimi ni different na watu wengine. Pia ni talent, unajua. Kuna vitu vingine nikiingia, kuna wakati na rekodi kwa Vicky Ponde alishangaa. Aliniwekea beat tukafanya nyimbo within 30 minutes kwa nimemaliza kuandika. Akaniambia
Umeandikaje haraka?
mbona umekuja hapa umekuta beat na ume.
Fumuka nalo.
Nikasema mimi mwenyewe sijui inspiration yangu inatoka wapi, kwa sababu mimi naposikia beat maneno ya natunga kwanza, mimi hutunga line 1 2 3 4 tumemaliza. So akaniambia, hii nyimbo mbona umetunga muda kidogo sana hivi?
Okay.
Nikamwambia that's me, nafikiri ni Mwenyezi Mungu tu.
Ushaandikia nyimbo?
Yeah, Yoyoba chorus.
Nyimbo Yoyoba. Chorus. Nani alikuandikia?
Brown Mauzo. Yeah.
So ilikuwaje?
Tuko studio na Toti, nakumbuka nikaa nimeandika vitu vingi.
Mlipatana
Chorus kwa nimeandika vingine vingine. Alipofika akaniambia, mdogo wangu chorus kali, yani kini inakosa vitu fulani. Jaribu utunge kitu ambacho kitashangaza, kwa sababu Yoyoba ni kitu, ni ile michezo ya zamani ile ulingo ba yoyoba, vitu kama.
Yoyoba.
Akaniambia tunga kitu ambacho unajua mapenzi ni kubembelezana.
Maneno mazuri machache.
Ndo akaniambia hebu ni, akaingia kwa booth akanirekodia. My sweetie yoyoba, my sweetie yoyoba. Ndo hivyo nyimbo ikawa hivyo. Toti akaniambia, mbona kali?
Aha. Okay.
Nikafanya.
Wasanii gani ambao unawasikiliza sana
Ya sasa mimi nasikiza Kenya na Nyash, kina Nyasha, kina huyu Nameless.
Kenya?
But the Nameless from akiwa kitambo mpaka sasa utunzi wake unazidi kukua kila siku, unajua. Kuna pia maba mdogo anatoka, kuna wale ambao wanatoka sasa hivi pia nawasikiza sana kwa sababu wanatupatia challenge, kina Otile Brown ambaye sasa amekuwa msanii mkubwa sana, na Sauti Sol, watu wengi tu, wasanii wengi anawasikiza.
Unawasikiliza. Okay. Lakini kabla ya hapo, msanii Dogo Richie ameweza kupiga hatua, ameweza kujenga jina na ameamua kwamba ukishajenga jina ni muhimu kuweza kushika wengine mkono. Amekuja kutambulisha wasanii wawili. Naomba uchukue nafasi kuweza kusema kwanza, Dogo Richie, huyu dada ambaye tuko naye hapa ulimpata wapi?
Yeah. Yeah, mazee, nilikuwa kwanza nilipata na Tommy D ambaye atakuja jielezea baadaye ambaye na nyimbo yake mpya. And then Tommy D ndo akanamfahamu dada huyu ambaye anaitwa Queen, unajua. Sasa nikawa nasikiza kazi zake, nikaona kuna kitu fulani yuko nacho but anahitaji kuona malezi zaidi.
Yeah.
Na unajua watu wengi sana huogopa mambo mseto.
Kweli?
Kabisa.
Wanaogopa nini?
Unajua hapa ni vitu vimekeliwa na vimeketiwa na wasanii wakubwa, unajua kina Diamond wana launch ngoma hapa nini. Sasa mtu ufikiria hapa kama kuna mtu akifikiria mseto anakuomoga anasema, Pale Mseto kuna kaaje, maana mara nishamsikia Diamond akihojiwa pale.
Anakuwa mwoga.
Sasa wengine najua tuko hapa, lakini tukitoka hapa zile story nitakazopigiwa
Zinakuwa ni nyingi sana.
zitakuwa ni nyingi sana. So uoga mimi naamini kabisa through mimi kuwatambulisha kwako ni blessing kwangu, kwa sababu naamini naonyesha njia, pia wao watakuja onyesha njia watu wengine.
Aha. Very true.
Na naamini kabisa dada ana kipaji, kwa sababu nimemuona akiperform, nimesikiza nyimbo zake, nikakuta kwa nini nisimbebe kama watu wengine?
Okay.
Unaona, eh? Ambapo huyu pia kuna project fulani ambayo nitakuwa namwandikia nyimbo kadhaa kadhaa ili azidi kukua zaidi, kama nilivyomfanyia Tommy D hapa ngoma yake ambayo amenishirikisha, but mimi upande wangu mimi niliimba Kigiriama, hapo ndo lugha ya mama kabisa.
Okay. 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 So hiyo ndio ngoma mpya ambayo umekuja kuitambulisha leo yako na Tommy D. But kwanza tutamtambulisha huyu dada.
Yeah, kabisa. Dada yetu Queen.
Alright, jitambulishe, wanakuita nani?
Wanaita Queen Beiba.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Coast.
Coast kubwa.
Coast Likoni, but actually mimi ni Mtaita.
Aha.
Yeah.
Watoka Mzinyi sehemu gani?
Mzenye Mgange.
Magange Nyika, Davida.
Nyika.
Magange Nyika? Unajua ni mitaa yangu.
Yeah.
Umepanic. Anyway, nimefurahi kwanza uwepo wako hapa kwenye Mambo Mseto, na hii nafasi itakuwa ni nafasi yako kuweza kujizungumzia na pia kuweza kuzungumzia mziki wako.
Nashukuru pia.
Kitu gani kilikuvutia kwanza kwenye sanaa?
Actually, mi napenda kuimba. Na mimi kuimba kwangu, kuna mtu aliona kitu ndani yangu. Ndo akanipeleka studio. So toka hapo ndo nikaanza kuimba.
Okay.
Yeah.
Hii ngoma yako inaitwa?
Naringa naye.
Naringa naye.
Yeah.
Nani?
Ni ngoma tu.
Kweli?
Yeah man, mi naitwa Tommy D Jones, natokea Voi, Taita Taveta.
Aha. Voi yenyewe.
Yeah, Voi, Voi.
Unajua tulikuwa Voi pale.
Nakumbuka vizuri.
Uliibuka pale.
Sikuibuka kwa sababu nilikuwa na show na CML Mwatate.
Aha. Aha.
Yeah, lakini nilikuwa nitokee.
Okay, sasa hebu jizungumzie kwa mtu ambaye anakusikiza leo kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Na watu wako wa Voi by the way wametune in saizi wengi tu.
Yeah, naelewa hilo. Mwanzo mi ni mtu ambaye kupatana na Richi kufanya kazi ilikuwa ngumu tena sana kwa sababu nimemtafuta kwa muda mrefu sana. Mrefu sana, lakini unajua nilijiwekeza, nikachukua my time, nikatafuta pesa vizuri, tukafanya ngoma kwa Pilayo inaitwa Baadaye, tukafanya video kwa Majasido. Sasa hivi ipo YouTube, ngoma inaitwa Baadaye.
Mzigo umetoka mazee, kazi nzuri sana ambayo imefanywa na Dogo Richie pamoja na msanii ambaye represent Voi vizuri sana. Wanasema Voi bana, huyu jamaa ndio anawaacha hoi. Na najua kwamba leo hata wale ambao walikuwa wanasema kwamba atoboi, basi haina wasi, inabidi tu aweze kubali kwamba mshikaji amefika kwenye mseto, lazima atafika mbali sana. Alright, so uko na malengo gani mshikaji wangu?
Kama vipi, mimi nina malengo makubwa kwa sababu ukiona nishafanya na Richi basi kuna matarajio kufanya vitu vingine vikubwa zaidi. Yeah.
Sasa unajua wengi wamekusikia leo labda for the first time.
Yeah.
Unaweza ukawaambiaje? Neno lako gani ambalo unaweza ukawaacha nalo waweze kupokea zaidi?
Ninachokiomba zaidi kunisupport, tuingie pale YouTube, to view Tommy D Jones featuring Dogo Richie Baadaye. Video iko pale, iko vizuri kabisa, quality nzuri, amefanya Majasido. Yeah man.
Okay. Rich, unawaambiaje mashabiki?
Yeah, mazee, support Kenyan music, support mziki mzuri. Naamini kabisa masikia kazi zao, kwa hivyo supportini, kwa sababu naamini kabisa mimi nimefanya pale napoweza, pia mkiwa support nyinyi wataweza shika wengine pia wa support vile vile. Through Mseto naamini kabisa wakitoka hapa wamejengeka sana kama nilivyokuwa mimi, kwa sababu naamini through Mseto mimi nilipenya na I believe sasa hivi wanaenda kubadilisha maisha yao. Yeah.
That's very true.
Yeah.
Wakumbushe Instagram unakupataje?
Wananipata kama Tommy D Jones, IG, Facebook Tommy D Jones, Twitter Tommy D Jones.
Habari unayo.
Yeah.